Mtazamaji wa Ayoma Media, jina langu ni Zaina Muhammad, lakini kwa upande wa kamera ni Jackie Kevoice akiwa amesimama vizuri kabisa, na leo tuko hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa International Airport. Tuko hapa tu kwa ajili ya kuletea matukio ya timu ya Azam FC ikiwa inaondoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Zambia katika mji wa Ndola. Azam FC wanaelekea Ndola, Zambia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe. Kumbuka tu tunapozungumzia TP Mazembe tunazungumzia moja ya timu ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa Afrika, moja ya timu ambazo alishapita mchezaji ambaye ni kioo pengine kwa baadhi ya vijana wanaopenda soka. Hapa namzungumzia Mbwana Ali Samatta. Lakini pia Azam FC wao wameamua si vibaya kwenda kucheza mechi ya kirafiki na TP Mazembe kwa sababu na wao wana michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika na wataanzia kule nchini Libya. Lakini pia kwa upande wa timu ya TP Mazembe ambayo itashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC, wao wanashiriki klabu bingwa barani Afrika na wao watakuwa na mchezo dhidi ya Vipers United ya pale nchini Uganda, na wao pia wataanzia ugenini. Kwa hiyo timu zote hizi zinazokwenda kucheza mchezo wa kirafiki zote zitaanzia ugenini kwenye upande wa kimataifa. Kwa hiyo pengine na ni mechi ambazo zitakwenda kuwapa ladha ya mechi za ugenini, lakini pia kwa upande wa kimataifa kujiweka sawa na kwenda kufanya vizuri. Nikitaja Vipers, watu wengi sana watakuwa wanaelewa naizungumzia timu ya aina gani. Moja ya timu ambayo ilishacheza mchezo wa kirafiki na Young Africans siku ya Yanga Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia ni moja ya timu ambayo alishacheza mchezaji Manzoki ambaye aliimbwa sana katika soka letu la Tanzania kwamba pengine akasajiliwa na klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo TP Mazembe wao watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC. Lakini unaoona hapo ni wachezaji wa Azam FC wao wakiwa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa kwa ajili tu ya kuanza safari kuelekea kule Ndola nchini Zambia kwenda kucheza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe. Na jana tulishuhudia klabu ya Azam FC ikitoa squad ambayo itakwenda kucheza mchezo huo wakiwa magolikipa wawili akiwemo Ahmed Salula, lakini Wilbol Maseke. Lakini kwa upande wa defenders yupo Lusajo Mwaikenda, Bruce Kangwa, Agrey Morris, Malik Ndoe, Daniel Amon pamoja na Edward Charles Manyama. Wengine watakuwa wanashtuka kuona jina la Edward Charles Manyama ambaye aliitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, nikimaanisha kwamba senior timu ambayo ipo kule nchini Libya, lakini hakusafiri yeye na timu kwa sababu tu ya changamoto za kukosa visa. Kwa hiyo Azam FC naye wamemuongeza Edward Charles Manyama kwenye kikosi kinachoelekea Ndola nchini Zambia. Lakini kwa upande wa midfielders wameondoka na Isa Ndala, James Akaminko, Cleophas Mkandala, Kipre Junior, Yahya Zaid, Idi Nado, Ismail Aziz Kada, Ayub Lyanga. Kwa upande wa strikers wameondoka na Shaban Idi Chilunda, Idris Mbombo, Roger Scola pamoja na Prince Dube. Lakini hawakuondoka na wachezaji wote. Tunajua kabisa kuna baadhi ya wachezaji wako timu ya Taifa Stars kama Bajana, lakini pia wale wengine ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Under 23 ambayo inaenda kushiriki michuano ya kufuzu AFCON au Manyara Stars, wao ni wakina Tepsi Evans, Rogers, Tepsi Evans yupo kule, lakini pia Zuberi Foba wapo na wengine wakina Pascal Msindo na wengineo wengi ambao wapo katika timu hiyo ya Under 23. Lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao wameachwa akiwemo Ibrahim Wajib, Abdallah Heri Sebo pamoja na Tape Edinho. Kwa hiyo hawa wanaotazama hapo ni wachezaji wa Azam FC wakiwa wanashuka kuelekea katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa tarehe 23 mwezi huu wa 9. Na kama unavyoona msafara ndo huo wa timu ukiwa unaondoka hapa airport ya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kevoice.